Dada, pole sana. Na wala wewe usijali, utapona na kila kitu kitaenda vizuri. Sawa? Sio mimi kipindi kile jinsi tulivyohangaika hangaika sana huko na hospitali kwa waganga wa jadi, lakini mimi na imani suluhisho itapatikana na Mwenyezi Mungu yupo na utakaa sawa. Sawa. Yaani mimi kwa sababu mimi nipo hai hivi, basi utapona. Mimi nitahakikisha mimi napambana vipi wewe unakaa sawa na utakaa katika hali yako ile ambayo mwanzo ulikuwepo. Ndani? Aha. Bwana, karibu sana.
Vipi ndugu yangu?
Karibu bwana.
Mambo asemaje?
Na kuuguza kidogo.
Aha.
Mimi bwana mdogo wangu mpaka nyumbani.
Bwana wewe.
Amezidi kuwa changamoto zaidi. Kifua ndo kama hiyo sasa hivi atakula nyama. Sasa sijui tunafanyaje.
Hali inazidi kuwa mbaya.
Yaani kama unavyoona hivi.
Sasa vipimo je, alishafanyiwa?
Vipimo vionekani huko. Yaani inaonekana mtu yuko sawa, lakini bado anaendelea kupata tabu. Bado tumetoka huko tukahangaika kwa waganga wa jadi huko, kwa tunahangaika bado. Lakini bado na baba anafanya hiki, fanya hiki, chuma hiki, chuma hiki, vyote tunafanya lakini bado. Sasa mpaka najiuliza nini nifanye?
Sasa mimi nadhani kuna njia hii kuhusu tatizo la ndugu yako.
Kivipi?
Na hichi ninachokwambia sio kwa kubahatisha. Kwa sababu nimeshuhudia na kimefanyika, nimeona.
Wapi huko?
Kuna mtu alikuwa zaidi ya huyu mdogo wako. Yaani alikuwa tahira tahira tahira, mwenda wazimu. Lakini baada ya kukutana na huyu mtu kila kitu kimeisha. Kuna mtu alikuwa hapati kazi, baada ya kukutana na huyu mtu amepata kazi, huwezi amini. Anaitwa Prophet James Ndayishimiye. Huyo mtu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii. Huyo bwana amewasaidia watu wengi sana wenye matatizo kama haya, magonjwa mbalimbali yaliyoshindikana. Huyo Prophet James Ndayishimiye amewaponya. Sikufichi, duniani wako manabii wengi sana,
Ndio.
lakini hakuna nabii mwenye upako kama huyu Prophet James Ndayishimiye. Huyu jamaa amejazwa Roho Mtakatifu, huwezi amini.
Yaani ndo kwanza nakusikia wewe hili.
Ndio maana ukawa huna uelekeo. Huyu mtu ndo pekee mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kumponya ndugu yako huyu.
Wewe unamaanisha huyo anaweza kumsaidia dadangu akakaa vizuri kabisa.
Ndio maana nikakwambia kwamba tatizo la dada yako limekwisha.
Wacha bwana.
Kwa huyu Prophet James Ndayishimiye akipiga maombi yake ya kumsifu Mungu, huyu nabii ni hatari. Sijawahi kuona nabii mwenye upako na karama ya Mungu kama yule. Cha kufanya, ingia YouTube, andika Prophet James Ndayishimiye. Cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa una njia salama na sahihi ya kila siku kupata maombi kupitia kwa huyu James Prophet Ndayishimiye.
Ina maana hili ni dogo sana kwake hili.
Maana huyu atakuwa sio wa kwanza, amewasaidia wengi sana, amewaponya watu wenye magonjwa sugu.
Sawa sawa.
Mfuatilie yule bwana kwa maombi yake tu. Chukua maji wakati unamsikiliza, yaweke yale maji. Ukishaweka yale maji, wakati anaomba, njoo umnyweshe, tatizo lake lote linakwisha na atasimama, atatembea.
Yaani ina maana akiwa yeye yupo kwenye maombi, ina maana mimi nikae na maji yangu stand by.
Ndio.
Ina maana nasikiza baada ya maombi sasa nichukue yale maji nakuja kumnywesha na atapona
Unakuja kumnywesha huyo, anapona yule jamaa, sikufichi.
kabisa. Yaani wewe umeamua tu kunitania ndugu yangu kwa sababu tunajuana au?
Bwana. Wewe sio wa kwanza, wala huyo atakuwa sio wa kwanza kusaidiwa na huyo Prophet James Ndayishimiye. Amewafanyia watu wengi sana, na kila siku anazidi kubarikiwa na kuwa na upako wa nguvu.
Sasa basi acha nifanye sasa hivi.
Sawa sawa, sikilize kwanza, tulia. Ulishafika kwa Nabii James Prophet Ndayishimiye.
Sasa nafanya. Ndio nataka nikafanye sasa hivi.
Sikiliza, usisahau kumsubscribe, kulike, kucomment. Prophet James Ndayishimiye.
Ndayishimiye.
Hebu itaje
Prophet James Ndayishimiye.
hapo tatizo limekwisha. Dada, utaugua pole.
Wewe ngoja mimi nifanye sasa hivi.
Sasa mimi ngoja nikuache ndugu yangu.
Wewe hai, mimi ngoja nifanye jambo sasa hivi, sawa? Ndugu wangu.
Sasa hapa nimetoka kumsikiliza huyu Prophet James Ndayishimiye na nimesikiliza maombi yake vizuri sana, na haya ndo maji ambayo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kulingana na upako wake yatakutibia na utakaa vizuri. Sawa? Hebu kunywa haya, imani tu utakaa vizuri. Haya sio mchezo. Ikaze, ikaze, eh? Ikaze. Kunywa maji mengi, kunywa mengi. Na pia ulikuwa una kiu. Mhm. Acha tuone. Unajisikiaje? Hmm? Unajisikiaje sasa hivi? Hmm? Unajisikia vizuri? Jikaze. Hebu jikaze kama unainuka hivi. Kama unaamka.
Kaka, nimepona.
Mungu, Mungu, Mungu.
Eh, nimepona.
Jamani.
Nimepona. Kaka, nimepona. Eh, Mungu. Nimepona.
Jamani, kuona umepona jamani.
Hata kutembea natembea.
Nabii kweli, nabii wa kweli. Jamani, huyu hakika ndo nabii. Prophet James Ndayishimiye ni nabii wa kweli jamani. Aya, ni mpole jamani, uhubiri. Kwa ajili.